Karibu shilingi bilioni 1 kule Kuria. Tumeenda hapa Nyatike pale kwa irrigation, na nimesema hiyo irrigation farm tutaongeza 1.5 billion ili tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Migori, tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nimesema hivi leo hapa Migori, ile irrigation iko pale Kuja, hiyo Kuja ni ekari 7,000 peke yake, lakini tumesema kama serikali tunaongeza 1.5 billion ndio tuweze kuwa na shamba ekari 12,000. Nyinyi watu wa hapa Migori mtusaidie kuzalisha mchele, kuzalisha sukari, ndio tuwache kuagiza mchele na sukari kutoka nje. Nyinyi watu wa Migori mtusaidie kulisha watu wa Kenya. Migori tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize, mimi nawauliza, mnataka tuendelee kuagiza chakula kutoka nje? Ati tunalete mchele kutoka nje? Ati tunaagiza sukari? Na wakulima wetu hapa wako na wanaweza kuzalisha. Ndio mimi nimesema hatutaki tena kuagiza chakula kutoka nje. Tutasaidia wakulima wetu hapa watuzalishie chakula, tuondoe njaa na wakulima wetu waweke pesa kwa mfuko. Tumeelewana watu wa Migori? Tumeelewana? Mimi nataka niseme hivi, sawa sawa. Wale watu wa hii mambo ya public address system wako na kidogo sijui nini, mnanielewa? Wawinjore, Wawinjore, mnanielewa kabisa? Mimi nataka niwaambie hivi, kazi ya pili ambayo mimi nimekuja hapa Migori, nimekuja hapa kazi ya barabara, kwa sababu kuna barabara inatusumbua hapa Migori, na nimesema ya kwamba vile tulijenga hii barabara kutoka hapa Migori kwenda Masara, alafu tulikuwa tumesema iende mpaka Sori. Hiyo barabara imefika pale imekwama. Leo mimi nimesema ndani ya mwezi mmoja hiyo contractor arudi pale apeleke hiyo barabara mpaka ifike Sori. Tunaelewana jameni? Na tumetoa pesa ya kufanya hiyo kazi. Vile vile mimi nimekuja hapa Suna East, kuna barabara imekuwa ikiwasumbua hapa, barabara ya kutoka Ngege kwenda Osingo mpaka Nyaduong. Hiyo barabara vile vile nimeweka pesa, contractor yuko pale, sasa tutajenga na tutaweka lami. Vile vile mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu kuna hiyo barabara ingine ya kutoka hapa hapo Ngege, si namna hiyo, kwenda Mapera mpaka baadaye iende mpaka Rabuor. Hiyo barabara vile vile contractor yuko pale, atajenga ndani ya mwaka moja tutakuwa tumetandika lami. Tunaelewana jameni, watu wa Migori? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa maneno ya stima, kwa sababu wananchi wengi hawajapata stima kwao. Nisikizeni watu wa Migori, mnanielewa? Tumesema hivi, vile tunaweka stima Kenya, lazima tuweke stima Migori. Na nimekuja hapa kuwaambia sasa tuko na contractors hapa Migori, tumewapatia bilioni 1.6 kuunganisha stima kwa watu 19,000 wapya katika Migori County. Na hiyo program ya Rural Last Mile Electrification mimi nimekuja kuanzisha hapa katika kijiji inaitwa Ngege hapo chini, na hiyo program Itaenda kwa kila constituency na iende kwa kila ward, tuhakikishe ya kwamba vile tunaunganisha stima Kenya, lazima tunaunganisha stima Migori. Watu wa Migori tunaelewana? Wawinjore, mnanielewa? Vile vile mimi nimekuja hapa kuwaambia maneno ya masoko. Tulikubaliana na hawa kina mama mboga ya kwamba watafanya kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Mimi nawatangazia watu wa hapa Migori, saa hizi tunajenga soko 11 mpya hapa Migori County. Tumeweka milioni 800 kujenga hizo masoko. Tunaelewana? Na tuko na soko kubwa ambayo tunajowajengea watu wa Migori hapa na watu wetu wa Kenha. Hiyo soko ndani ya miezi 2 mimi nitakuja kufungua. Tumekubaliana? Ndio muweze kufanya kazi hapa Migori. Tunaelewana? Watu wa Migori tumekubaliana? Tumekubaliana? Bunge wameshapitisha kule bunge sheria ine mpya ambayo itasimamia universal health coverage, so that for the first time in Kenya we want every citizen, whether you have a job, whether you have no job, whether you have an income or you don't have an income, you should be able to go to hospital, be treated and go home without being asked for money, because government of Kenya will make sure there is an insurance cover for every citizen of the Republic of Kenya. Jameni watu wa Migori, hiyo ndio kazi mimi nimekuja Migori hii. Mimi nawauliza na nawauliza kwa unyenyekevu. Migori tunaelewana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Tumekubaliana ya kwamba tuwache siasa ya ukabila, tuwache siasa ya mirengo, tuwache siasa ya kubaguana, tuwache siasa ya kubaguana na kutenganisha wananchi. Mimi nimekuja kwenu watu wa Migori kuwauliza jameni, juzi mumeona nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Migori, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja, with one common destiny, sisi wote kama nchi moja. Hebu nione wanasema tuungane, jameni, watu wa Migori. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali huyu chairman wetu wa zamani wa ODM anaitwa John Mbadi Ng'ong'o awe waziri wetu wa mambo ya finance? Mnakubali? Mnakubali Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wetu sasa wa energy? Mnakubali tuungane jameni? Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mnajua mimi na baba tumetoka mbali? Ni kweli ama si kweli? Tumetoka mbali ama hatujatoka mbali? Si tumetoka mbali? Mimi nimeamua ya kwamba mimi nitamsaidia baba kwa sababu yeye ni mzee wetu, kwa sababu tunamheshimu, kwa sababu amechangia demokrasia ya Kenya, kwa sababu ni kiongozi ambaye anajulikana na ako na heshima, ya kwamba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Muliona jana tulikuwa pale sisi kama Wakenya Tumeungana na watu wa jumuiya ya East Africa kutoka kule Uganda kwenda Tanzania, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka Somalia. Sisi wote mpaka kule Sudan tumekubaliana ya kwamba baba awe mwenyekiti na kiongozi wa bara la Afrika kama chairman wa African Union Commission. Watu wa Migori, mnakubali jameni? Mnakubali? Mtamuombea? Hebu nione wana wanasema tutamuombea baba. Basi sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Si sasa mnajua maneno ama hamjui? Kuna maneno tutakuja kusema, lakini kwa saa hii tupange mambo ya maendeleo, tutapangana kule mbele, sawa sawa. Hapa wacha nimuite kabla sijaita hawa viongozi wengine. Hapa niko na deputy wangu Rigathi Gachagua awasalimie.
He, he, he. Migori, Migori ni nyinyi. Jodhurua ontie, Jodhurua umo, hamjambo. Riggy G mwenyewe amefika hapa Migori. Unajua, nimeleta salamu kutoka pale Mlima Kenya. Sisi tumefika hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu sasa ni wakati wa maendeleo. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana Rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya, alafu mzee wetu baba mwenyewe Jakom akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Katika sherehe ya jana mliniona pale, hamkuniona? Si nilikuwa pale nikitetea mzee, nikisema anatosha, nikusema ako na umaarufu, nikusema ako na ujuzi. Mimi niko hapa kwa baba, tunamtetea baba, na sisi na rais tumekubaliana tukiendelea kufanya kazi ya Kenya hapa, tumtafutie kura Afrika yote, aende atuongoze, atusimamie katika bara la Afrika. Kwa hivyo watu ya Migori, mngetaka nikuja tena ama?